Mungu akafanya kazi pamoja na wao, vikarudishwa vipawa na karama ndani ya maisha yenu. Unapita kwa sababu kuwa umejua nafasi yako, lakini kwa sababu nimekufundisha sawa sawa, umeshajua nafasi yako. Ni makosa makubwa wakati Mungu ameshakuamini katika madhabahu, alafu unafanya kama igizo, unaenda mbele unarudi nyuma, unaenda mbele unarudi nyuma. Mungu hayuko hivyo, atakuwa na wewe. Ataondoa hicho kitu ulichonacho, atampa mtu mwingine mwenye kiu. Hata mtoto wako atapewa, hata mjukuu atapewa, hata mlevi atakwenda kupewa, alafu itambadilisha, atakaa sawasawa kama Mungu anavyotaka, maana hata sisi tulipita huko. Usiangalie dhambi yako ulionayo. Biblia inasema ya kwamba mtu akishasarenda mbele za Mungu, huwa Mungu anafuta dhambi yake. Usiangalie hali unayopitia, jikubali jinsi ulivyo na Mungu atafanya mambo makubwa. Nyanyua mikono ukiwa umefunga macho sawa sawa na ukiamini kabisa maneno nitakayoenda kuyatamka dakika hii yatakusaidia. Utasema tu amen. Utanyanyua mikono, utaona nguvu imekuvaa. Na wale waliokuondolea ndoto yako, ile ndoto inarudi. Pale ambapo ulijihesabia haki, Mungu amekusamehe, ataondoa, ataweka mambo mapya. Na nataka nikuambie kwamba itakuwa ni wiki ya ajabu sana, wiki ya ajabu. Utakanyaga, utaona kama chemchemi inafufuka. Utaomba kitu na kitakuwa kwa dakika hiyo, kitaumbika dakika hiyo. Nyanyua mikono kama unaomba, fanya namna hii kwanza, niangalie hivi. Kama unaomba, weka kama boli, kama mpira namna hii, sio hivi hivi, umba namna hii, weka hivi mbele yako, nyanyua juu, funga macho yako, sema: E Mungu, naenda kuumba baraka zangu kwa upya. E Mungu, naomba uifinyange karama yangu na vipawa vyangu kwa upya katika maisha yangu. E Mungu, walioniondolea naomba kuwasamehe, naomba uwarehemu na uwasamehe pia katika jina la Yesu. Waganga wa kienyeji naenda kukatalia roho zao, shingo zao, mikono yao naivunja na haribu, navunja mikono yao na akili zao zinageuzwa kwa ujinga na upumbavu katika jina la Yesu. Ongeza tu mikono juu, sema: E Mungu, karama iliyopotea Baba, naomba ukapata kuirudisha kwa jina la Yesu. Ukarudishe vipawa vya kazi, ukarudishe kibali kilichoharibiwa kwa sababu yangu, kwa sababu ya roho ya kupuuzia mambo, hata kama ni mambo yanayolipa napuuzia. E Mungu, usinipe kupuuzia kauli ya mtumishi wako kwa jina la Yesu, wala roho wa kupuuzia na kukataa kwa damu ya mwana-kondoo kwa jina la Yesu. Ndio, naona msururu mrefu, watu wanakuja kwako, wanakuja katika mji wako. Haijalishi unaishi nyumba ya kupanga, lakini wakati umefika Mungu kukuondoa hapo. Ndio, nasema kweli, maana Mungu yupo ndani yangu. Ndio, watu wengi roho za umaskini zinawakimbia, zinawakimbia, zinawakimbia. Nyanyua mikono tu, utaona kitu cha ajabu kitakachotokea. Hebu nenda mbele za Mungu, mshukuru Mungu, alafu utaona kinachotokea. Ndio, nenda tu mbele za Mungu, endelea kuomba tu. Wamefunga miguu yako, Bwana amekata hiyo kamba. Wamefunga mikono yako, Bwana amekata hiyo kamba. Wamenena maneno yakakuelemea, Bwana amefuta hayo maneno. Ndio, endelea kuomba, maneno yanafutika, yanafutika. Amini tu. Ndio, ongeza bidii ya kuomba. Kiwango cha maombi kikiwa chini, huwezi kujibiwa.
Asante Bwana Yesu kwa ajili ya udhihirisho wako. Asante kwa ajili ya udhihirisho wako.
Ongeza tu, tamka tu maneno, tamka kama ninavyotamka.
Asante kwa ajili ya udhihirisho wako.
Baba, Nasikia kidogo. Angalia. Angalia mbingu imefunguka, angalia. Unaona mbingu imefunguka kwa watu kadha wa kadha. Angalia, unaona, angalia malaika wanavyopita sasa kwa ajili ya kuhudumia. Angalia, unaona nguvu ya Mungu, angalia. Unaona wengine wanapokea kunena kwa lugha sasa, angalia. Waliokuwa wamepoteza vipawa, waliokuwa wamepoteza karama, angalia Bwana anakuwa pamoja nao. Angalia, ndio waliokuwa wamepoteza vile vipawa, karama, angalia, unaona, utatamka mambo yatatokea. Ndio, ruhusu hiyo nguvu, ruhusu tu wahudumu, tembea kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ruhusu kunena kwa lugha. Ndio, pokea hiyo. Ndio, pokea nguvu ya Mungu inaenda kufanya kazi mpaka kwa watoto wako, mpaka kwenye kazi ya mikono yako. Ndio, ndio, wanainuliwa. Ndio, ndio, unawekwa juu ya kinara, unawekwa juu ya baraka zako, unawekwa juu ya baraka zako, unawekwa juu, unawekwa juu, unawekwa juu. Wateja waliokuwa wamezuiliwa, hao wateja ndio wanafunguka, wanafunguka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Ndio, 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 ndio. Endelea tu kuomba, endelea kuomba. Ruhusu Roho afanye kazi. Ni vipawa vya kuhubiri vimeachiliwa, vipawa vya kazi, vipawa vya maendeleo vimeachiliwa ndani ya maisha yako kwa jina la Yesu. Ndio unapanda kiwango, unapanda kiwango, unapanda kiwango. Angalia wale wenye roho za unabii, angalia kuna watu wenye roho za unabii, hizo karama zinafunguka sasa. Angalia, unaona, angalia,